Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ndugu jamaa na marafiki, pasina shaka mna taarifa ya mbunge wa Singida Mashariki, mwanasheria wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, mbunge machachari pia anaitwa Tundu Lissu, kwamba aliojiwa na kipindi cha Hard Talk kinachorushwa na kituo cha utangazaji maarufu kutoka kule nchini Uingereza cha BBC. Sasa Lissu alizungumza mengi, lakini moja kati ya kitu ambacho kilivutia katika mahojiano hayo ni pamoja na jinsi ambavyo mtangazaji wa kipindi kile alivyokuwa akiuliza maswali kwa ustadi wa hali ya juu, kwa ufundi wa hali ya juu, na ikaonekana wazi pia kwamba alimbana Tundu Lissu ipasavyo katika kile ambacho alikuwa akikieleza. Sasa sakata hili la maswali mazito kutoka kwa mwandishi wa BBC kipindi Hard Talk kwenda kwa Tundu Lissu limemuibua kiongozi wa chama hiki cha Mapinduzi CCM, katibu wa itikadi na uenezi anaitwa Humprey Polepole. Huwezi amini, amempongeza mtangazaji huyu jinsi alivyombana Tundu Lissu. Ana tweet kwamba pongezi za kipekee zimwendee mwanachama wetu Mfurukutwa ambaye hakika amemfurukuta mtu fudenge leo. Pongezi za kipekee zimwendee mwanachama wetu Mfurukutwa ambaye hakika amemfurukuta mtu fudenge leo. Unaweza usio ukaelewa vizuri, lakini kipointi ya msingi ya Humprey Polepole ni kwamba anampongeza mtangazaji huyu jinsi ambavyo amembana Tundu Lissu, na ametumia maneno kidogo ambayo usipotafakari vizuri huwezi kumuelewa, lakini pongezi zinaonekana zinaeleweka, za kipekee zimwendee mwanachama wetu Mfurukutwa. Haina maana kwamba huyo mtangazaji ni mwanachama wa CCM, la hasha. Ni wazi kwamba Humprey Polepole amependezwa na jinsi ambavyo mtangazaji huyu alivyombana Tundu Lissu, na ndio maana anasema ni mwanachama wetu, yani kwa namna fulani hivi ya kumsifia, ushanaelewa vizuri, na kutupa jiwe gizani, kutupa mafumbo kwa wapinzani wa CCM kwamba ninyi si mnasemaga huyu labda tunanunua wabunge na nini na nini na nini. Sasa huyu ni mwanachama wetu Mfurukutu ambaye hakika amemfurukuta mtu fudenge, mtu fudenge kwa maana ya Tundu Lissu. Ushanaelewa vizuri. Kwa hiyo hili sakata limekuwa ni kubwa kwa ndani ya Chama cha Mapinduzi, kubwa nchini, na ile interview ya Tundu Lissu ilikuwa ni kubwa sana. Nitakuwekea baadhi tu ya maneno ambayo alizungumza Tundu Lissu na jinsi ambavyo mtangazaji alivyombana hapa baadaye kidogo. Lakini wacha tuendelee na hii. Ikumbukwe kwamba mbali na issue hii ya Humprey Polepole kuzungumza hivyo, lakini ikumbukwe pia kwamba watu mbalimbali wamekuwa wakipongeza kitu ambacho amekifanya Tundu Lissu, hasa upinzani wa CCM kwa maana ya Chadema, ACT na wengineo. Lakini kwa upande wa CCM wamekuwa wakimuona Tundu Lissu kama mtu mmoja mzinguaji sana. Na mbali na hilo, kuna watu ambao wanasema kwa nini Tundu Lissu anatembea huko nje ya nchi na kuisema serikali yake ama nchi yake vibaya. Sasa Fatuma Karume huyu aka Shangazi, yeye amekuwa ni mmoja wa wadau hawa ambao wanaona anachokifanya Tundu Lissu ni sahihi. Yeye anasema kwamba, ana tweet kwamba kuna watu wanaosema ifaa uovu wa nyumbani Tundu Lissu asiutoe nje ya nchi, akae kimya. Hebu tuelezeni nyinyi, mngepigwa risasi 16 mkaishi mngekaa kimya, hususan wakati baada ya miezi 18 nchi yako hata investigation haijakamilika. Ni rahisi kutaka kuficha uovu ukimtokea mwenzako asiyekuhusu. Ana tweet Fatuma Karume, wengi mnamfahamu, ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS, na vile vile ni mjukuu wa mzee Abeid Amani Karume, ni mtoto wa Amani Abeid Karume aliyewahi pia kuwa rais wa Zanzibar. Ana tweet kwamba kuna watu wanasema ifaa uovu wa nyumbani Tundu asiutoe nje ya nchi, akae kimya. Hebu tuelezeni nyinyi, mngepigwa risasi 16 mkaishi, mngekaa kimya, hususan wakati baada ya miezi 18 nchi yako hata investigation haijakamilisha. Ni rahisi kutaka kuficha uovu ukimtokea mwenzako asiyekuhusu. Mbali na hilo, Tundu Lissu naye akajibu kwenye tweet hii ya Fatuma Karume kwamba nitaendelea kusema kinachoendelea Tanzania hadi hapo tutakapobadilika, sirudi nyuma kamwe. Tundu Lissu, nitaendelea kusema kinachoendelea Tanzania hadi hapo tutakapobadilika, sirudi nyuma kamwe. Ikumbukwe pia Tundu Lissu anasema haya wakati ambako Spika Job Ndugai naye ametoa kauli na kusema kwamba Tundu Lissu ifike sehemu sasa awe mstaarabu na arudi nchini Tanzania, kwa sababu Spika na bunge na Watanzania wengi wanafahamu Tundu Lissu alienda Kenya kwa matibabu akitokea Dodoma baada ya kupigwa risasi ile kwa Septemba 7. Kutoka Kenya baadaye akaenda huko Ubelgiji kwa ajili ya matibabu, na sasa hivi amepata ahueni ama nafuu. Kwa hivyo angetakiwa harudi nchini kuripoti kwa bosi wake, kwa maana ya spika wa bunge sasa Job Ndugai. Lakini badala ya kufanya hivyo ameanza ziara yake ya kuzurura huko, kuzurura zurura huko. Alitumia ile neno la kuzurura zurura huko bila kupata kibali kutoka kwa spika. Na katiba inaonyesha sifa kadhaa za mtu anaweza kukosa ubunge, ni pamoja na kutokuhudhuria kwenye vipindi vya bunge kwa misimu miwili au mitatu kama nitakuwa sijakosea. Yaani mabunge mawili matatu ukiwa mtoro unaweza ukavuliwa ubunge, utakosa sifa ya kuendelea kuwa mbunge. Na ni wazi kwamba Tundu Lissu hajahudhuria vikao vya bunge zaidi hata hivyo vitatu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Spika Ndugai, kusema sema nchi za nje vibaya haina maana. Arudi nchini aje aendelee kuungana na Watanzania wengine na wabunge wengine kuwaongoza wananchi na kuwapigania katika kuwaletea maendeleo. Lakini Tundu Lissu anakoma hapa kwamba nitaendelea kusema kinachoendelea Tanzania hadi hapo tutakapobadilika, sirudi nyuma kamwe. Haya, sawa bwana. Sasa wakati haya yanajiri bwana, hebu tujikumbushe kidogo kuhusu Spika Job Ndugai na Tundu Lissu. Spika Job Ndugai anamtaka mbunge wa Singida Mashariki Chadema Tundu Lissu kurejea nyumbani kwa kuwa hana kibali cha kuwa nje ya nchi. Sawa bwana, Nitakuletea kwa kina sasa jinsi ambavyo katiba inaelekeza na mambo mengine ili uelewe vizuri. Nimeona niingie ndani kidogo nikueleweshe. Ndugai alitoa kauli hiyo ilikuwa ni Januari 19 mara baada ya kuulizwa kuhusu waraka aliotoa Tundu Lissu na kuupa jina la baada ya risasi kushindwa, sasa wanataka kunivua ubunge. Yeye ametoka kuugua, aache uzushi, arudi nyumbani, tunamsubiri nyumbani. Kitu muhimu ni kwamba ajue hana ruhusa ya spika kuwa huko anakozurura. Sasa achague kidogo, achunge kidogo, maana spika ana nguvu zake, asimpe sababu. Ndugai anafunguka. Katika waraka wake huo, Lissu alieleza kwamba kuna mkakati wa kumvua ubunge kwa kigezo cha utoro bungeni na kueleza kuwa jambo hilo si la kweli, kwa maelezo kwamba taarifa za kuumwa kwake zipo wazi. Lissu alishambuliwa mnamo Septemba 7, 2017 akiwa ndani ya gari nje ya makazi yake Area D mjini Dodoma wakati akitokea kuhudhuria mkutano wa bunge. Alipelekwa hospitali ya rufaa Nairobi kwa matibabu ya awali na siku hiyo hiyo usiku alihamishiwa hospitali ya Nairobi, Kenya. Alipatiwa matibabu katika hospitali hiyo hadi Januari 6 mwaka jana alipohamishiwa Ubelgiji alikotibiwa matibabu yake Disemba 31 mwaka jana. Mwanasheria huyo wa Chadema alitibiwa kwa jumla ya siku 480 sana mwaka mmoja na miezi mitatu na siku 24. Nimepata taarifa kutoka kwa watu wawili tofauti kwamba kuna mkakati unaoandaliwa wa kunivua ubunge jimbo la Singida Mashariki, anaandika Tundu Lissu. Yaani sijamwandikia katibu wa bunge taarifa yote na maandishi ya maandishi kuhusu kuumwa kwangu wala matibabu yangu. Kwa maneno mengine, sijahudhuria vikao vya bunge tangu tarehe 7 Septemba 2017 hadi sasa bila sababu au taarifa yote, Lissu anasema. Lissu amesema hashangazwi na taarifa hizo, akidai kuwa ni mwendelezo wa chuki na visasi, akieleza kuwa hakuna asiyejua kuwa ni mgonjwa aliyeshambuliwa akiwa bungeni. Sasa katiba inasemaje kuhusu mbunge kuvuliwa ubunge ama kukosa sifa za kuwa mbunge? Kwa mujibu wa ibara ya 71 ndogo ya kwanza inaeleza kuwa mbunge atakoma kuwa mbunge na ataacha kiti chake cha ubunge katika bunge itakapotokea kati ya mambo yafuatayo. Ikiwa litatokea jambo lolote ambalo kama asingekuwa mbunge lingemfanya asiwe na sifa ya uchaguzi au apoteze sifa za uchaguzi au asiweze kuchaguliwa au kuteuliwa kwa mujibu ya masharti ya katiba hii. B. Ikiwa mbunge huyo atachaguliwa kuwa rais. C. Ikiwa mbunge atakosa kuhudhuria vikao vya mikutano ya bunge mitatu mfululizo bila ya ruhusa ya spika. Hapa sasa, hapa ndo panapomhusu Tundu Lissu hapa. Hajahudhuria vikao vitatu mfululizo bila ya ruhusa. Kwa maana hakuna barua aliyoiandika direct kutoka mikononi mwake kwenda kwa spika. Pamoja na kwamba inajulikana na umma. Sasa spika ndo hapa anapopambania Tundu Lissu kwamba wewe kama ushapona rudi nchini.
Ikiwa itathibitishwa kwamba amevunja masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Alafu ikiwa mbunge ataacha kuwa mwanachama wa chama alichokuwamo wakati alipochaguliwa au alipoteuliwa kuwa mbunge, kama waliohamahama mliona akina Mtulia, akina Mtolea, akina Godwin Mollel, akina Julius Kalanga, wote hao walihama kutoka Chadema na kwenda CCM. Walipokuwa tu wanajivua wanachama walikuwa wanakosa sifa ya ubunge, na ndio maana uchaguzi ulikuwa unafanyika wanarudi tena bungeni, au ukikosa basi unakuwa sio mbunge. Na nyingine ni kwamba iwapo mbunge atachaguliwa na atateuliwa kuwa makamu wa rais. Alafu kwa mbunge ambaye anatakiwa kutoa taarifa rasmi ya mali kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 70, ikiwa atashindwa kutoa hilo tamko rasmi kwa mujibu wa masharti ya ibara hiyo ya 70 katika muda uliowekwa mahususi kwa ajili hiyo kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na bunge. Lakini iwapo mbunge hatakoma kuwa mbunge kwa mujibu wa jambo lolote kati ya mambo hayo yaliyotajwa, kama hatajiuzulu au kufariki mapema zaidi, basi mbunge ataendelea kushika madaraka yake kama mbunge mpaka wakati bunge litakapovunjwa kwa mujibu wa ibara ya 90 bila ya kuathiri haki na stahili zinazotokana na ubunge wake. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hiyo ndo taarifa rasmi kuhusiana na Tundu Lissu. CCM Humprey Polepole ametoa kauli yake, Fatuma Karume naye amekoleza hapo moto, na Spika Job Ndugai naye umesikia. Nimejaribu kwenda ndani na kukutafsiria sheria ama katiba jinsi ambavyo inaeleza na umeelewa. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, like na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.